Rasmi Zuchu ameweza kuposti mtoto wake akionyesha miguu peke yake, huku akiwa anasema kabisa anampenda sana binti yake, baada ya story nyingi sana kusemwa na watu wengi na watu wengi wakizungumza kwamba kitu ambacho kimetokea kwa Zuchu ni kama vile mikakati ama plan ambazo zimetengenezwa tu, lakini hakuna chochote ambacho ni kizuri. Sasa wameweza kuumbuka moja kwa moja kwa sababu officially Zuchu ameweza kumposti mtoto wake kupitia ukurasa wa Snapchat, na video ambayo unaiona hapo juu ndio mtoto wake officially na Zuchu, lakini bado hadi sasa hivi Diamond hajazungumza chochote kile. Na kwa nini Zuchu ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat peke yake? Tukumbuke kwamba kule kuna mafans wachache, kwani hajaposti huko Instagram? Kuna nini hapo katikati? Mimi nikwambia karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa kabisa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mtongo nguvu. So baada ya story nyingi sana kumhusu bidada Zuchu kwamba ana ujauzito, mara mtoto hivi na hivi, story zilikuwa ni nyingi sana, na hizo zilikuwa ni zile wanaita za ndani kabisa, officially kabisa tulikuwa tufahamu kwa kile ambacho kimetokea. Lakini sasa kupitia ukurasa wa Snapchat Zuchu ameweza kumposti mtoto wake, tena sio mtoto tu bali ameweza kuonesha vimiguu, na pia ilikuwa ni video fulani ambayo ina animate na kusema kwamba anampenda sana mtoto wake, na pia ilionekana kabisa anacheza vizuri, anaenjoy vizuri kabisa. Sasa watu wanajiuliza, wanasema kwamba huenda hii sababu ndio iliyomfanya aweze kuandika kwamba anahitaji talaka yake kutoka kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Tukumbuke target ya Diamond alishawahi kuzungumza ni watoto 12 kama sijakosea, na ukija kuhesabu hadi sasa hivi wapo watoto kama 7 hivi au 6 I think so, ambao wanajulikana kabisa, japo wale ambao wako nje ambao hawajulikani unakuta ni wengi zaidi ya hao ambao wapo. Sasa ni kipi ambacho kimeonekana hapa kati? So Zuchu baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat, huku Instagram hajaposti chochote, na ameendelea kuposti tu challenge ya wimbo wake Uhakika ambao amefanya remix pamoja na Ibra Chinga, lakini hajazungumza tena kuhusu masuala mengine ya kwake binafsi. Na tangu alivyoposti Instagram ile kuhusiana na kile ambacho aliomba talaka kwa mzee mzima Diamond Platnumz, basi hajazungumza tena chochote wala hajaposti chochote kile kwenye ukurasa wa Instagram kumhusu yeye, bali ameendelea kufanya promotion za wimbo ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana, huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz ama huyu mtoto ndio sababu kubwa zaidi ya Zuchu kuweza kuomba talaka kwa mzee mzima Diamond Platnumz? Kwa upande wako vipi, unaonaje kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Wewe maoni yako ni yapi? Mniandikie kupitia comment section hapo. Mtoto ni wa nani? Wa Diamond Platnumz ama mtoto ni wa Zuchu? Lakini Zuchu yeye alipompata ni tofauti na pale ambapo alitakiwa aweze kumpata, kwa maana amemchiti Diamond Platnumz au vipi? Au sababu ni Ashurei Dancer ambaye anahusishwa kutoka kimapenzi na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na kina wengine wengi ambao hawajawekwa kwenye listi, lakini mtu mkubwa zaidi ambaye ana trend sasa hivi ni Ashurei pamoja na Aaliyah ambao wanahusika kabisa moja kwa moja kwamba anatoka kimapenzi na mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa hizi taarifa zina uhakika kwa asilimia ngapi na mambo yataendaje huko mbele? Mimi nikwambie endelea kufuatilia chaneli zetu kwa kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi ukwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, mtu wangu hapa tunafanya uchambuzi wa kina zaidi na stories zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So kama hujasubscribe basi nakuomba tumie sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa. See you next time, ciao.